Na niielekeze pia idara yetu ya misitu na nyuki wizarani kufanya tafsiri ya nyaraka hizi mbili, yaani mpango mkakati kwa ajili ya kuendeleza zao hili la mianzi, lakini vile vile mpango kazi kwa lugha ya Kiswahili na kuweza kusambaza. Lakini pia nielekeze wizara kupitia idara yetu ya misitu na nyuki tuandae toleo jepesi, simplified and popularized version, kwa ufupi kabisa, kwa lugha nyepesi kabisa ambayo mwananchi wa kawaida anaweza akaelewa mpango wetu huu mkakati, ili na wenyewe wananchi wa kawaida waweze kushiriki vyema na kuelewa fursa iliyopo kwa wadau wote wa zao la mianzi, ili kuhakikisha linaleta tija kwa Watanzania na taifa kwa ujumla. Lakini waelekeze pia mfuko wetu wa misitu wa TAF na wenyewe sasa wakajipange vizuri tunapoelekea katika mwaka mpya wa fedha, lazima pia waweke kipaumbele katika uendelezaji wa zao hili la mianzi.
Ziko hizo imani. Sasa ni swala la wewe kujaribu na kuona zinatiki au zinakataa, kwamba zao hili pia kwa kweli kiroho ni muhimu, na kama ambavyo linaongeza furaha kiuchumi ukipanda kwenye plantations, vile vile nyumbani wanaamini linaleta baraka, linaleta kitu wanaita positive vibe, utajikuta una furaha tu, lakini kubwa ni hiyo masuala ya shekeli. Kwa hiyo hii ni nadharia ya Feng Shui katika masuala ya kueleza umuhimu wa zao hili leo tunaolizindua.
We NBAA are committed to helping the implementation of this strategy in all its ways. And we believe, we have always believed that it's important to have a bamboo national strategy in order to develop this important product. Because it's not, of course, it's important to have a national forestry strategy, which we already have. But having a national forest strategy by itself will not help the production, the development of bamboo. Because
Ardhi huku tunataka tutumie kwa kupanda miti na mimea mbalimbali ambayo ina faida pana. Mianzi ni miongoni mwa mimea ambayo iko kwenye jamii ya kundi la nyasi, sio miti kwa maana ya sifa yake, na ni mimea ambayo inakuwa kwa kasi na inaweza kutumika kutoa mazao mbalimbali ambayo yatatupelekea kuwa na bidhaa mbalimbali za viwandani. Sasa mkakati unaozindua leo unaifanya nchi yetu kuwa sasa sehemu ya nchi 50 duniani ambazo tayari zimeshakuwa mwanachama wa shirika la kimataifa la kutumia mianzi kama moja ya mimea ambayo ni ya faida. Na tunachokiona leo ni kwamba sasa tumefikia hatua sasa ya kuweza kuanza kuongeza uzalishaji wa mianzi katika maeneo yetu, na serikali imeshaanza kuwa na mashamba makubwa ya miti ya mianzi ya mimea hii ya mianzi maeneo mbalimbali, takriban mashamba 7 yanalima mianzi. Na tunachofanya sasa hivi ni kuongeza jitihada za kupata mbegu za kutosha, lakini kuingiza nchini mbegu za jamii mbalimbali za mianzi ambazo zinaweza kusaidia kuhuisha ardhi.